Kuna wakati maisha huwa magumu especially kwa baadhi ya watu katika dunia hii. Watu ambao wanapitia mambo mazito, wanapitia hali ngumu. Wamama, wake, wasichana, vijana waliotamani kuona ufanisi, waliokuja na walioenda kutafuta wakiwa wanatarajia kuona ufanisi, lakini ikawa ni ngumu kupata success, kupata ufanisi. Mambo yote wanaojaribu inakaa kuwa ngumu. Wasichana wakakosa kuoleka na wakioleka wanakosana na wanatupwa. Biashara wakiweka zinaanguka, wakitafuta kazi hawapati, maisha yakawa mazito. Wakipata pesa zinajipanga zikiwa mikononi zinaisha, na kila wakati hii hali inajirudia, inakuwa ni pattern katika maisha yao ambayo inajirudia siku nenda siku rudi. Ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna vitu husababisha hali kama hii ifanyike katika dunia ya rohoni. Nitaguzia mawili ama yale ambayo nitaweza, ila ningependa uyasikilize. Number one, kuna watu ambao katika familia ambao wametoka ama maeneo wametoka, kuna hii kitu tunaita the spiritual limit ama viwango za kiroho ambao hawawezi kuvuka katika hizo viwango. Viwango za kiroho huwa ziko katika number one, in the financial matters, unapata kuna kiwango ya pesa ambapo hauwezi ukapita. Kuna kiwango ya progress ama ya kuendelea ambao hauwezi ukapita. Kuna kiwango ya utajiri hauwezi ukapita. Kuna kiwango ya biashara, hata katika ndoa kuna mahali hamwezi pita. Hii viwango zinaletwa na mambo machache. Number one, watu ambao wametoka katika familia iliyofungwa. Tunaposema kufungwa kwa familia, wengi wanaweza ielewa ya kwamba kuna wakati ambapo familia hupitia mambo mazito, na hapo hapo wanatafuta daktari wa kienyeji ili aje awasaidie. Na wakati daktari wa kienyeji anakuja katika hiyo boma, anaacha amefunga boma, anafanya ibada ambayo inafunga boma. Wakati anafunga boma, inamaanisha kuanzia saa hiyo yoyote ambaye atakayetoka nje aingie ndani ya hiyo boma akikuja kuharibu, akikuja kuiba, akikuja kufanya madhara ya kwamba huyo mtu amefungiwa nje. Saa zingine wengi huja kufanya hizo mambo na wanakwama katika hiyo boma, sababu hiyo boma imefungwa, imewekwa ukuta wa kiroho, imewekwa ua ya kiroho ambayo haionekani na macho ya kawaida, lakini mwizi akichukua kitu ndani ya hiyo boma anakwama. Unapata atapatwa na mwenyewe hapo, sababu already hiyo boma imefungwa na hufai kuchukua kitu. Wachawi wakikuja kuroga hiyo boma pia wanakwama na wanapatikana pale, sababu hiyo boma imewekwa ua ya kiroho. Hiyo ua ya kiroho ni kitu, ni mamlaka ama ni roho ambayo inazingira hiyo familia, ni nguvu zinazozingira hiyo familia. Hiyo nguvu inasema, inazuilia chote kitakachotoka nje kisiingie ndani na kile kiko ndani kisitoke nje. Inamaanisha ya kwamba walio ndani wanabaki salama sababu wako ndani, na walio nje wanabaki nje, hawawezi wakadhuru walio ndani. Hii inafanywa katika asili, ni ile tunaiita ngome, mahali watu walijenga manyumba ama makuta za nguvu ambazo ziliwazuilia adui asivunje hiyo ukuta awapate ndani. Na hiyo ndiyo tunaipata hata saa zingine tunapata habari ya Jeriko, ukuta ambao ulikuwa mkubwa zaidi ambao adui hawangeweza kuibomoa kwa siku moja ili wafikie waliokuwa ndani. Na hii inafanyika katika dunia ya kiroho, inafanyika kuta za kiroho zinawekwa zisizoonekana, na katika hiyo familia unapata hauwezi fanya vibaya katika hiyo familia.
Ile kitu ambayo haijawahi elezewa na aliyeweka hiyo ua, aliyeweka hiyo ukuta hakuelezea ni kwamba hiyo boma kwa kweli ameifunga, na inamaanisha walio ndani wakae ndani, walio nje wakae nje, na aliye nje asiwahi kuja ndani na aliye ndani asiende nje. Sasa inafika wakati ambapo walio ndani wanataka kwenda nje, na kwenda nje inamaanisha ni kutoka katika hiyo boma uende katika boma ingine. Sasa wasichana waliofungiwa katika hiyo boma na wanataka kutoka katika hiyo boma waende waoleke kwingine, kunakuwa na ukuta wa kiroho usioonekana, na hiyo ukuta inasema hauwezi toka mahali hapa sababu umefungiwa. Na akienda aoleke, ile maroho, ile mamlaka ambayo inalinda kwao inaendanga kuhakikisha wamekosana, arudi nyumbani kwa kuwa ako safe kulingana na hiyo ukuta iliyowekwa na daktari wa kienyeji. Ako safe akiwa ndani, hayuko safe akiwa nje. Namba two, hiyo boma wakati ilikuwa inafungwa ilikuwa na umaskini ndani, ama watu hawakuwa na uwezo, hawakuwa na mali, na viwango za mali zilikuwa chini sana. Kuanzia hapo, hiyo boma inakuwa kwamba umaskini ulioko ndani umewekewa ukuta. Inamaanisha hiyo umaskini haiwezi toka iende mahali. Hiyo umaskini itabaki kwa hiyo boma hata watu wafanye nini, sababu imefungiwa ndani na hiyo ua ama ukuta wa kiroho. Hii inasababisha biashara nyingi watu wakiweka waanguke, kwa kuwa kuna nguvu ambazo zinafanya kazi kuhakikisha ya kwamba hautaenda mbali, unafaa kuremain katika viwango za kawaida. Na hii ndio inasababisha watu wapoteze pesa. Ukipata pesa na imepita kiwango ya kwenu, kiwango ya ngome iliyowekwa kwenu, hiyo pesa inabidi itafute mahali ya kutorokea, sababu lazima ubaki vile ambavyo boma ikifungwa ulivyokuwa, na hiyo inakuwa changamoto na inakuwa shida kubwa sana, sababu wengi wamefika viwango za kuuliza nani ameturoga, na most of the cases tunafikiria ni kurogwa, tunafikiria ni uchawi, lakini in actual sense ni uchawi, lakini hii uchawi imetokana na boma iliyofungwa katika maisha ya watu, na hiyo inakuwa challenge kubwa kwa ajili hao watu hawa succeed na hawata succeed mpaka wapate mtu ambaye ako na understanding, ako na ufahamu kuhusu hii, awasaidie kuivunja, sababu itabaki katika boma na itazidi kuwa pale na itawasumbua hata vizazi na vizazi na vizazi. Namba two, kuna watu walienda kwa mganga wakapewa vitu na wakaambiwa ukikula hizi vitu ziende katika tumbo yako zitakuprotect. Inamaanisha ya kwamba ulinzi wako utakuwa kwa ajili ya vitu ambazo umepewa ukazikula zikaenda katika tumbo. Kuanzia hapo zinaanza kukuprotect katika vitu ambazo utafanya, maisha ambayo utakao ya na wengine sijui ni zinaitwa nini, lakini hizo vitu watu wanapewa na wanazikula, na unaambiwa kuanzia saa hii itakulinda, na mahali popote utaenda, hata kukiwa na mchawi akikuroga, hiyo uchawi haitakushika, sababu already umekula kitu ambao ni kinga. Ile kitu watu hawasemi ni kwamba umekula shetani, because in actual sense atakayeingia ndani ya kulinde si Mungu, sababu Mungu hayuko katika hizo vitu za kitradition, hizo vitu za kiasili. Mungu hayuko katika hayo mambo ambayo inafanywa na waganga na wachawi ili waweze kuprotect watu wengine. In actual sense, wanakupea shetani, unakula shetani na anaingia ndani ya tumbo yako, na kuanzia hapo shetani anazuilia mapepo yake isikuje. In other word, mapepo yakikuja, uchawi ukitumwa, ukifika hapo unapata baba yao ako ndani yako ambao ni shetani na amekaa ndani ya tumbo yako. Na hii inatumia ile maandiko inasema aliye ndani ako na uwezo kuliko aliye nje. Sasa umewekwa shetani ndani yako azuilie wachawi walio nje wasikuje, azuilie ile, anazuilia mpaka Mungu asiingie. Sasa shida iko hapa. Baada ya hiyo tumeenda kanisani, Tumekula shetani, lakini pia tunataka kukula Yesu ama tunataka kuwa na Kristo ndani yetu. Sasa kunaanza kuwa na vita iliyo ndani, na unajua aliye ndani ni shetani. Already tumemkula na amekaa ndani yetu na anaishi ndani yetu kuanzia hapo. Sasa shetani aliye ndani anapigana na Yesu unayeenda kumpokea, na kuanzia hapo kunakuwa na vita kali ya kiroho, sababu already amekupossess, na yeye anasema, na shetani anasema huyu ni wangu Yesu, alinikula, alinipea nafasi na ameingia ndani yangu. Na hapo ndipo unaona biashara zimeanza kuharibika, maisha yanaendelea vibaya, vitu zote zinaenda mrama kwa ajili already kuna shetani ndani yako ambao uliyemkula. Na usipopatana na wachungaji ama watu wa Mungu walio na ufahamu wa kuelewa dunia ya rohoni na mambo ya rohoni, ukweli ni kwamba utaokoka na shetani atabaki ndani yako. Number three, kuna watu ambao walipeana maisha yao in actual sense, walitoa damu yao ikachukuliwa na kuzimu. Wakati walipoenda kwa daktari wa kienyeji akakatakata miguu, mikono yao, damu yao ikatoka. Biblia inatuambia ya kwamba uhai wa mwanadamu uko katika damu, ya kwamba damu imebeba uhai. Wakati ambapo damu ilitoka katika madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya mganga, madhabahu ya shetani, madhabahu ya wafu, damu yako ikawa connected na kuzimu. Ingawa daktari wa kienyeji hakusema kwa nini anakata, na alikuwa anakata hiyo damu ili itoke na iweze kukunyiwa na wafu na waliokufa, iweze kukunyiwa na mazingaumbwe yake na mizimu yake na mapepo inayomsaidia kufanya kazi. Sasa anatoa hiyo damu na inachukuliwa na hiyo mazingaumbwe, na kuanzia hapo uhai wako ukawa umepewa shetani. Kuanzia hapo akawa ako na kitu tunaita the legal rights, ako na legal ground ya kukutumia, ako na legal ground ya kukutesa, ako na legal ground ya kukupossess na kuishi na wewe, sababu already uhai wako uko mikononi mwake na amesha kutoa uhai akauchukua. Kuanzia hapo uko hapa, tuko hapa nawe, lakini uhai wako uko na shetani. Na kuanzia hapo hata ukiomba unashindwa ni kwa nini maombi haiendi. Na tuko na watu wengi ambao wanaomba na wanajiuliza kwani Mungu asikii? Lakini Mungu anasikia, lakini ulishapeana maisha yako kwingine. Your life iko mikononi mwa shetani na ulimpea bila kujua, na wengi wamefanya hii bila kujua, lakini hata kama hawakujua inawasumbua. Kwa hivyo ningependa nikuambie ni vizuri utafute watu walio na ufahamu wa kiroho wakusaidie kutoa uhai wako kuzimu mahali ulipoipeana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na awe nawe katika jina.